Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, wakati sakata la winga Mgana wa klabu ya soka ya Simba Bernard Morison likiwa linaendelea kushika kasi mara baada ya uongozi wa Yanga kutangaza kwamba kesi yao itasikilizwa Januari 12 katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS, sakata lingine limeibuka la mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga, huyu ni mwingine ni Mrundi Amissi Tambwe, mara baada ya FIFA kuweza kutoa rungu zito kwa klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, hivi karibuni katika soka la Tanzania kumegubikwa na adhabu ambazo zimetolewa katika shirikisho la mpira duniani FIFA kutokana na mambo mbalimbali ya ukiukwaji wa taratibu za usajili. Wakati Simba wao wakisikilizia kesi yao ya kutakiwa kulipa shilingi milioni 294 kwa kosa la kukiuka usajili wa winga wao wa zamani Shiza Ramadhani Kichuya, shirikisho la soka duniani FIFA limeshusha rungu jingine kwa watani zao wa jadi yani Dar es Salaam Young Africans kwa kutakiwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 46. Simba wao kosa lao ilikuwa ni walilimwa fedha hizo mara baada ya klabu ya Pharco ya nchini Misri kulalamika kitendo cha klabu hiyo ya Msimbazi kumsajili na kumtumia Shiza Kichuya akiwa na mkataba uliotoka na dili walilofanya mapema mwaka jana, na ndipo wakapewa siku 45 za kulipa fedha hizo. Hata hivyo, Simba iliomba kupitia hukumu hiyo iliyotokana na maamuzi ya mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kimichezo na kufanya kusitishwa kwa adhabu hiyo, lakini wenzao Yanga imenyoshwa kupitia nyota wao wa zamani Amissi Tambwe na kupitia FIFA kupitia mahakama ya michezo yani CAS imeiamuru Yanga kumlipa Tambwe kiasi cha dola 20,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 46 za Kitanzania. Yanga imetakiwa kumlipa Tambwe pesa hizo ambazo ni deni la ada ya usajili na mishahara ya miezi mitatu ndani ya siku 45 huku hukumu hiyo ikitolewa Disemba 1 mwaka 2020. Imeelezwa baada ya hukumu hiyo Yanga iliandikiwa barua Disemba 4 ya kuwataka walipe pesa hiyo na vinginevyo watazuia kusajili msimu ujao kama hawatakamilisha madai hayo. Mwanasheria wa Tambwe aliyesimamia kesi hiyo Felix Majani alikiri kwamba Tambwe ameshinda kesi yao na sasa wanasubiri kulipwa pesa za mteja wake kutoka katika klabu ya Yanga. Majani alieleza, ndiyo tumeshinda kesi na tayari tumewaandikia Yanga barua ya kuwataka walipe kile wanachodaiwa. Wasipolipa tutarudi FIFA na wamepewa siku 45 za kutulipa, na wasipofanya hivyo basi watazuiwa kusajili kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni nini ambacho kitatokea, alisema Majani. Hata hivyo, hakuna kiongozi wa Yanga aliyethibitisha taarifa hiyo licha ya kutafutwa kwa njia ya simu zao za mkononi, kwani simu zao zilikuwa zikiita bila kupokelewa, ikiwemo afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli. Lakini makamu mwenyekiti wa timu hiyo Frederick Mwakalebela alikaririwa akizungumza na gazeti moja la michezo Disemba ya 27 kwamba ni kweli sakata hilo limeonekana kwenye mitandao ya kijamii, na yeye akikiri kwamba uongozi wa sasa wa Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla umepokea madeni mengi sana ambayo yaliachwa na uongozi uliopita, na pengine wanajipanga kuhakikisha mambo haya yanakamilika, kukamilisha kiasi hicho cha fedha milioni 46 za kumlipa Amissi Tambwe, lakini pia kulipa kiasi cha fedha kwa ajili ya kesi ya Bernard Morison BM3 ambayo itaanza kusikilizwa Januari 12 mwaka 2021. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na kama tunavyofahamu katika klabu ya Yanga kuna kesi za baadhi ya nyota ambazo ziko kunako shirikisho la mpira duniani FIFA, ikiwemo kesi ya Amissi Tambwe ambayo tangu mwaka 2017 inasemekana Amissi Tambwe aliweza kufungua kesi hiyo katika mahakama hiyo ya usuluhishi wa michezo, lakini hatimaye maamuzi yamekuja kutolewa na Yanga kutakiwa kumlipa kiasi hicho cha fedha. Kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wakidai zile signing fee, yani kiasi kile cha kusajiliwa ama dau lile la usajili ambalo hawakulipwa na klabu ya soka ya Yanga, ili hali tayari walikwisha kufikia makubaliano. Kwa hivyo kwa upande wa Amissi Tambwe na yeye ilikuwa ni sakata hilo, lakini yeye alienda mbali zaidi kwa kudai mshahara wa miezi mitatu ambao hakuweza kulipwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na tunajua taratibu za FIFA zimekuwa zikilinda maslahi ya wachezaji kwa namna moja ama nyingine na kuhakikisha wachezaji wanapata haki zao, lakini pia vilabu ambavyo vinawatumia na wenyewe wanapata kilicho bora kutoka kwa wachezaji hao. Kwa hiyo ni kitu ambacho FIFA wanakisimamia sana na FIFA wamekuwa wakali. Tumeona kwa upande wa sakata la Shiza Kichuya kwenye mambo ya mkataba, FIFA wanaonekana kutotaka mchezo na kuhakikisha mambo haya yanaheshimiwa ili kuweza kuleta heshima ya soka hapa duniani. Sakata la Shiza Kichuya na lenyewe lilikuwa ni mambo ya mkataba hivyo hivyo, Simba kuweza kumnyakua kutokea pale Farco, japo kuna misunderstanding nyingi sana ambazo alizizungumza CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuhusiana na sakata lao, lakini pia inaonekana Simba wamejaribu kulisolve swala hilo, na ndio maana tunaona Shiza ameruhusiwa kuendelea kucheza katika klabu yake ya Namungo FC, lakini pia na Simba wameruhusiwa kuendelea kusajili kutokana na taratibu ambazo zilikuwemo na wao wakijaribu kuziseto na kuweka taratibu ambavyo jinsi zilivyo. Lakini kwa upande wa Yanga wao mara baada ya kuliibua sakata la Bernard Morrison BM3, na wao wakiona kwamba haki kwa upande wao, lakini mashabiki wengi wameona Yanga wanatakiwa kulipa hichi kiasi cha fedha kwa ajili ya Amissi Tambwe, na kama ulivyomsikia makamu mwenyekiti, yeye ameweza kusema kwamba swala hili ni la uongozi uliopita, sio la uongozi wa sasa chini ya Dr. Mshindo Msolla. Kwa hiyo wao wanarithi matatizo yaliyoachwa na uongozi uliopita na wanatakiwa kuyafanyia kazi kama jinsi ambavyo uongozi uliopita ulivyoshindwa, basi wao hawatakiwi kushindwa, wanatakiwa kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu adhabu ikipita haitajalisha kwamba ni uongozi wa mwaka 2017 au 16 au 15 uliweza kufanya makosa hayo. Kwa hiyo wanatakiwa kuhakikisha kiasi hicho cha fedha kinalipwa ili wasiweze kufungiwa dirisha hilo la usajili na wasiweze kupata changamoto nyingine zozote katika mambo ya usajili. Lakini yote kwa yote, mambo haya sasa yanatakiwa yachukuliwe kwa kiasi chake, yani kwa ukubwa wake, kwa sababu pengine shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wanatakiwa kuleta kanuni na taratibu za kuweza kuhakikisha mambo kama haya hayatokei, na kama yanatokea basi kuna taratibu na sheria ambazo zinaweza kumaliza mambo haya hapa kwenye shirikisho kabla ya kwenda katika ngazi za juu huko mahakama ya CAS ama shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa yani FIFA. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Hebu nipe komenti yako. Nahisi Yanga kuliibua sakata la Bernard Morrison ndo limewafanya na wao kuweza kuibuliwa sakata la Amissi Tambwe la kulipa kiasi hicho cha shilingi milioni 46.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.